Challenges, you do not become strong.
Tukiwa katika suala hili la vyuo, mtazamaji, leo tunataka kutathmini hali ilivyo katika vyuo vikuu vya umma humo nchini. Tunajua nyakati nyingi tunashuhudia migomo ya wahadhiri, tunashuhudia maandamano ya wanafunzi. Vyuo vikuu vya umma vimefungwa kwa hivi sasa, wengi hawajakuwa wakitekeleza masomo, na tunataka kuangalia hali halisi. Wengine wanafunzi wanagoma kwa kulalamikia uongozi wa vyuo, na tunajua kuna wanafunzi wetu ambao wanafanya mtihani kwa hivi sasa wa KCSE. Wengi wao wangetaka kutia bidii ili wajiunge na vyuo vikuu, lakini unaridhika na hali ilivyo katika vyuo vikuu vya umma humo nchini? Unadhani hali ilivyo kwa hivi sasa inawapa hamu ya kutaka kujiunga na vyuo vikuu, na unadhani suluhu inaweza kuwa nini katika kushughulikia swala hili? Wizara ya Fedha imesema kwamba imetenga takriban shilingi bilioni 5.2 ili kusitisha mgomo wa wahadhiri uliopo nchini kwa hivi sasa. Lakini mgomo huo haswa ulitokana na nini? Ndiposa tuko naye Muiga Rugara ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo nchini katika chuo cha JKUAT. Karibu sana kwenye taarifa zetu za jukwaa la KTN.
Thank you. Asante sana.
Mmepokea pesa? Tuanze kutabasamu.
Hiyo bado ni tuseme tunasikia tu kwa social media, lakini kama UASU hatujapata barua rasmi ya kutuarifu kuna pesa imeachiliwa na serikali.
Kwa hivyo basi bado mko kwenye mgomo.
Kwa hivyo bado tuko kwenye mgomo mpaka wakati tutakaa chini na IPUCCF. IPUCCF ni muungano wa wale waajiri wote wa vyuo vikuu. Unajua kila chuo kikuu Kenya kina mwajiri tofauti, sio kama TSC.
Naam.
Najua walimu wa primary na secondary wako na TSC ambayo ni one employer, lakini vyuo vikuu zote ziko na waajiri tofauti. Kwa hivyo hao waajiri wako na muungano, hiyo muungano ndio tuna negotiate nao ama tunajadiliana kuhusu mambo ya malipo ya mishahara na house allowance na zingine. Sasa hao hawajatuarifu, lakini unajua mambo ikitokea inaingia kwa social media, inaingia kwa media houses, lakini hatujapata habari rasmi.
Hamjapokea lolote.
Yeah.
Lakini iwapo kweli zimetengwa, ni pesa ambazo zinafikia kile kiwango ambacho mlikuwa mnakihitaji, bilioni 5.2.
Yes, inafikia hiyo kiwango kama ukweli imetegwa, lakini kuna jambo tatu tulikuwa tumeahidiana na serikali.
Naam.
Tulikuwa tumeongea mambo ya kupandisha mshahara yetu ifike kiwango ya ile makubaliano ya ile collective bargaining agreement, ile CBA. Kuna kitu ya pili ilikuwa tulikuwa tuanze CBA ya 2017 2021. Hiyo nayo haikuanza, ilikuwa ianze May na imalizike by June 30th this year. Haikuanza. Kitu ya tatu, hii CBA ama makubaliano hii tunafanya na IPUCCF inakuwa na vitu mbili tu, mshahara na house allowance. Lakini kuna vitu zingine tuna negotiate na universities, ndio hiyo CBA inaitwa chapter CBA, hiyo ya kila university JKUAT tuko na yetu, Moi University, Nairobi University, hiyo ya kila the 31 universities inakuja annexure, an appendix ya hii national CBA. Hizo kuna university karibu 26 universities hazija negotiate hiyo chapter CBA. Ndio hii CBA ya 2013 2017 tuseme imekamilika. Because kama haina hizo za chapter haijakamilika, bado ni nusu. Kwa hivyo tunataka
Hebu kwanza kabisa, hata kabla hujaendelea, tufafanulie zaidi kwa sababu mwenyewe pia imenikoroga.
Nimesema CBA ama Collective Bargaining Agreement ya university iko na two levels. Kuna ile ya national, ile ya national ina negotiate ile malipo inalipwa from exchequer direct.
Naam.
Hiyo ni salaries na house allowance.
Naam.
Hiyo ni pesa inatoka kwa exchequer ama kwa treasury inakuja inalipa. Hiyo inatoshanisha kila mfanyikazi katika chuo kikuu.
Naam, kila mmoja.
Kuna vitu zingine tuna negotiate na employer direct ambaye ni university councils.
Naam.
Hiyo tuna negotiate na employer direct ni mambo kama commuter allowance, kuna vitu zingine kama book allowance, kuna vitu kama working terms and the conditions of work, ile hali ya kufanya kazi. So hiyo tuna negotiate locally, na hiyo ndio hata ya muhimu zaidi, kwa sababu huwezi fanya kazi kama huna chalk, huwezi fanya kazi kama huna desk, huna ofisi. Hizo tuna negotiate locally, ama you are not safe kulingana na ile hali yako unafanyia kazi. Kama unafanya kazi kwa lab unatumia chemical zenye zinaweza udhi mtu, lazima musikizane vile nguo za kukuzuia kuumia. Kwa hivyo hizo vitu tunafanya kwa kila chapter.
Kwa hivyo karibu university 20 kupita 20 hazija negotiate hiyo local CBA. Tunataka Bwana Matiang'i apeane order kwa universities zote wamalize hizo CBAs in the shortest time possible kabla hii mgomo isitishwe.
Na tutakuwa tukirudi muda usio mrefu tufafanulie zaidi haswa nini ambacho kimesababisha mgomo wa wahadhiri ambao unaendelea kwa hivi sasa, kwa sababu iwapo kuna ngazi mbili za mazungumzo, ni wapi ambapo kumekwama?
Oh. Yes. Oh.
Unajua wazazi wengi wangependa kusikia hili. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, kisha tutarejea na ufafanuzi zaidi, usiende mbali.